E bana, ule usemi wa hayawi hayawi sasa yamekuwa umetimia rasmi. Habari ya wazazi huwa hawaachani imedhihirishwa rasmi kabisa kupitia Diamondplatnumz na Zarithebosslady. Kama kuna watu walitegemea hawa watu watakuwa katika uadui wa kudumu, futeni wazo hilo kabisa kwa hili jambo lilojitokeza usiku huu. Mpaka tunaingia studio saizi imekuwa ni mida ya saa 7 na dakika 15, saa 7 na robo. Watu hawa wanafurahi maeneo ya South Africa. Ni bonge moja la bata. Furaha ya kutosha kabisa imerejea tena. Zarithebosslady, Diamondplatnumz, Tiffah pamoja na Prince Nillan wamekutana pamoja na kufurahi kama familia. Lile penzi ambalo wengi walilimisi kwa muda mrefu, wow, limerejea sasa. Furaha ya watu, nasema utazurura kote, ila kwa mama mtu aliyokuzalia mtoto wa kwanza kabisa heshima yake anayo. Diamondplatnumz katambua hilo na kurejea rasmi kwa Zarithebosslady. Nini namaanisha? Namaanisha kwamba penzi la Diamondplatnumz na Zarithebosslady limesharejea. Nimekuwekea picha hapo kama unavyoiona inayomuonyesha Diamond pamoja na Zari wakiwa mezani wanafurahi kabisa pamoja na watoto wao. Na hii picha imewekwa na Zarithebosslady mwenyewe ambayo inamuonyesha Simba Diamondplatnumz akiwa ameshikilia kamera mwenyewe kabisa akipiga picha hiyo, na alichokiandika Zari ndicho kilichozua mjadala zaidi na kudhihirisha wazi kwamba tayari hawa watu wako pamoja. Ndugu mpenzi mtazamaji, ungana nami sambamba kwenye hii video nikikuletea comment za watu, furaha ya baadhi ya mashabiki ambao wamefurahi kuwaona tena pamoja. Insta story ya Zarithebosslady namna ilivyochafuka na mastatus ya kutosha, yote yanamhusu Diamond pamoja na wanaye. Baba watoto karejea nyumbani. Tambo zito la Zari, wengi hawajaamini kinachoendelea. Wow, wow, mambo ni mazito kabisa. Watu wanakumbatiana, jambo ambalo wengi hawajaamini kabisa. Maeneo ni mengi kabisa, yani raha mpaka sopoa. Anyway, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu pamoja na kuturn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Mama na baba hatimaye wako pamoja, simu ikiwa imeshikwa na Diamondplatnumz mwenyewe. Bwana, ngoja nikusomee alichokiandika Zarithebosslady hapa, maana ndilo jambo ambalo lina trend kwa sasa usiku huu. Kila kona, kila page unayoijua wewe ya udaku itakutana na posti hii. Zarithebosslady ameandika hivi. Kwanza ameweka picha inayoonekana hapo ya Diamondplatnumz akiwa pamoja na wanaye, unamwona ni Tiffah na Prince Nillan pamoja na yeye mwenye Zari, akiandika about tonight with Papa Diamondplatnumz, Princess Tiffah and Prince Nillan. Sasa comments zimekuwa nyingi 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 mno hapa. Wengine kwa mfano Jerry Mwakanda akisema on fire, wengine anasema this is the love, mwingine my favorite family, I cover you with the blood of Jesus Christ. Huyu anaitwa Mutesa Alex. Mwingine anasema congratulations we are together. Mwingine anasema kaka Chibu naona umerudi jimboni. Huyu anasema happiness. Mwingine anasema happy moment. Kuna huyu anaitwa Malkia Mariam anasema awote, akaweka alama the love hapo. Kuna huyu anaitwa Fatma Lugogo anasema what a beautiful family picture, akimaanisha ni picha nzuri kabisa familia. Mwingine anasema mimi nipo upande wako toka mwanzo mpaka mwisho, maana naona unafahamu thamani ya baba. Huyu anaitwa Mtungile Rechangura. Huyu mwingine anasema this is a fire. Mwingine anasema wow so beautiful. Huyu anaitwa Fatma Lugogo. Huyu anaitwa Baby Na Official anasema Diamondplatnumz family. Huyu anasema mambo ni fire. Lakini ukipita katika ukurasa wa Diamondplatnumz pia ameshare video ambayo inamuonyesha akifurahia msosi ambao ameandaliwa na mama watoto. Amekifurahia msosi ambao ameandaliwa na super mama mzazi mwenza Zarithebosslady. Huyu mwingine anasema why don't you guys get married early, akimaanisha kwa nini nyie watu msioane mapema kabisa. Huyu anaitwa The Real Neymar anasema I say jamani. Huyu mwingine anasema This papa. Lakini si jambo hilo tu, kama nilivyokuambia kwamba ni kitu ambacho kina trend usiku huu karibia katika platform zote. Hao wanaitwa Politics Tanzania, nao wameonyesha video ambayo inamuonyesha Diamondplatnumz akiwa busy na wanaye, mmoja akiwa na shoot na mtoto kabisa ameshika kamera, baadaye anamshika mama watoto, wana hug pamoja, yes, anamkumbatia super baba, penzi limerudi kabisa. Lakini nyingine inawaonyesha ni video inaonyesha wakinunua saa, bonge moja la shopping. Of course inaonyesha dhahiri kwamba kila mmoja alimisi mwenzie. Yes, kila jambo jipya. Lakini kwa upande wa Umbea TZ wao wametupia picha ambazo zinaonyesha watu hao wakiwa pande mbali mbali na wakiwa na furaha zaidi. Anasema jamani, hizi picha akiziona shoga yangu Hamisa na Wema roho zinawauma balaa, lakini haina jinsi, ndo wakae kwa kutulia tu, maana I say changamoto, neno zito limetumika hapa. Anasema hana time nao tena, akimaanisha Diamondplatnumz hana time nao tena, ikiwa na comments 16 tu, kitu kipya kabisa. Anasema na huyo kweli mzee wa kuu aisee, anasema mwingine anasema wamerudiana, anasema ndo kitu ambacho wengi tulikuwa tunakiombea. Mwingine anasema si rahisi kubeba maumivu kama ambayo aliyabeba Zari pindi ambapo kama alivyomthamini Diamondplatnumz na kuja kuzaa na akina Hamisa, vivyo hivyo akina Hamisa wavumilie maumivu haya, mwacheni Zari apate raha na baba watoto wake. Anyway, comments ni nyingi, posts ni nyingi sana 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 sana. Jay Maudaku naye ameposti video ambayo inamuonyesha Diamondplatnumz akifurahia akinunua saa pamoja na Zari the Boss Lady na wote wakiwa na furaha. Yeye ameandika tu comment yako hapo, mimi nitakupitishia kwenye hizo comments bwana. Mwingine anasema mwenye wivu wajinyonge sasa, wanaitwa Killer Platnumz. Wengine anasema Hamisa vipi huyo huyo yupo wapi jamani? Mwingine anasema tunaoteseka ni Watanzania tu. Mwingine anasema tunawapenda. Wengine anasema Madam Desperado. Mwingine anasema yaani Insta sijui pakoje yani. Shushwa tayari topic ishabadilika. Kila ukirefresh ni Zari na Dai tu, hata sielewi. Of course ndo habari ya mjini kwa sasa, trending ni habari ya mjini. Wewe Kerry Mastori mwenyewe ameshaweka mzigo tayari, anasema jamani, mji umekuwa mgumu, hamna kiki. Watu wameona warudi kwa maex wao, ila nyie Zari the Boss Lady ha move on kabisa. Sasa hapa mnamkomoa nani? Kama mnatutambia, mnamtambia nani? Huyo ni Kerry Mastori, wengi inajulikana kabisa, huwa anaandikaga negative sana kwa upande wa Diamondplatnumz. Akaweka picha nyingine ambayo inaonyesha ni video akifurahi maeneo mbalimbali, anasema wangapi wanatamani warudiane, ila Baba T hana huruma, akihitaji kwenda South chapu anajua Zari hapindui kwake. Maneno yamekuwa mengi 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 mno, na yote haya yanazungumzia uhalisia kabisa wa mahusiano ya Diamondplatnumz pamoja na Zari the Boss Lady. Ndugu mpenzi mtazamaji, hiyo ndo habari ya mjini kwa sasa usiku huu mnene kabisa. Habari kubwa ni Chibu D Chibude pamoja na Zari the Boss Lady. Mapicha kibao yameenea, kisses kila kona. Jambo ambalo hulijui ni kwamba hawa watu tayari wako pamoja. Nini maoni yako ndugu mpenzi, na unahisi je, ni sahihi kwa Zari the Boss Lady kurudiana na Diamondplatnumz, au je ni sahihi kwa Diamond kumrejea Zari the Boss Lady? Acha comment yako hapo nasi tutajibu moja kwa moja. Mpaka muda na wakati mwingine tutakapokutana hapa hapa. Cha msingi tu usisahau subscribe kwenye YouTube channel yetu pamoja na kuturn on notification kwa kupata habari zote ambazo tutapanda nazo hewani. Mpaka muda na wakati mwingine, nikutakie ufuatiliaji na wanachama wema wa Hatua TV. Usisahau kushare kwa ndugu jamaa na rafiki habari moto moto. Kumbuka tu Hatua TV with you everywhere. Ciao.